Mungu wetu, Baba yetu uliye juu mbinguni, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Ere Elion Gari Mose hai. Tumekuja tena mbele zako, mfalme wa falme. Neno lako linasema ya kwamba tukigonga mlango tutafunguliwa, na tukikuita utaitika, na lolote tutakaloomba na kuamini tutapewa. Mungu wa miungu, Mungu uliyo hai, utakaye hukumu waliokufa na walio hai. Nimekuja tena mbele zako mimi mtumishi wako, wewe uliopendezwa na mimi ukanichagua niwe mtumwa wako, ili nije kufikisha ujumbe kwa kondoo zako, nije kupigania ukweli wako, nije kupigania neno lako, nije kupigania kondoo zako. Mungu uliye juu mbinguni, angalia, kwa nguvu zangu sitoweza, lakini ukiniwezesha nitaweza. Naomba univaishe silaha, Bwana wa mabwana, silaha za kushinda wale waongo, silaha za kushinda Wafarisayo, silaha za kushinda waandishi. Mungu uliye juu mbinguni, angalia dunia tunayoishi imejaa waongo, imejaa wachawi, imejaa waganga wa kienyeji, imejaa wafrimaso na waluminati, imejaa mapepo, imejaa mizimu, imejaa maalien na mareptilian. Mungu wetu uliye juu mbinguni, angalia wenye giza wanajaribu kufunga mioyo ya watu, wanajaribu kupotosha imani zao. He Bwana wa mabwana, he Mungu wa miungu, Mungu uliyo hai, nimekuja mbele zako. Angalia Bwana wa mabwana, wachungaji waliotutangulia wengi waliokuja Marekani walikuwa wanakuabudu, wengi wamesharudi nyuma, wengi wanaabudu masanamu, wengi wanaabudu pesa, wengi hawafungi tena, wengi hawakuombi tena. E Mungu wetu uliye juu mbinguni, endelea kufungua kondoo zako, endelea kupigania kondoo zako. Angalia wanapotoshwa na wana wa Ibilisi Shetani, wale waliovaa ngozi ya kondoo wakati ni maumbwa mwitu, wale wanaopenda kubebesha mizigo watu wengine, wale wanaopenda kunyanyasa watu wengine, wamevaa mwili wa kondoo wakati maumbwa mwitu. Mungu wetu uliye juu mbinguni, angalia wengi Bwana mabwana, wengi wamefungwa ili wasijue ule ukweli. Wengi wamefungwa, wamelogwa, wengi wamebebeshwa mizigo, wamechoka. Mungu wetu uliye juu mbinguni, angalia, nimekuja na madhaifu yao, nimekuja mbele zako Mungu uliye juu mbinguni. Naomba Bwana mabwana uangalie madhaifu yao na uwasamee na uwapiganie. Naomba wajaze nguvu na uwezo ili wajue ukweli, uwafungue akili za kuelewa, uwapatie macho ya kiroho ya kuona. Mungu uliye juu mbinguni, uwapatie moyo wa kusamehe, uwapatie moyo wa upendo, uwapatie moyo wa kutotamani fedha. Mungu wetu uliye juu mbinguni, angalia Bwana mabwana, angalia wamama wengi, angalia mabinti wengi, wengi wamepotoshwa na tamaa za fedha. Siku hizi hakuna upendo tena. Unaona wamama mabinti wanasema ya kwamba wataamini mtu anawapenda akiwapatia pesa, na neno lako linasema yoyote anayopenda ya dunia ni adui wako. Mungu uliye juu mbinguni, naomba na wao wapiganie, kwa sababu wamefungwa, wamefungwa wasijue ule ukweli. Mungu wetu uliye juu mbinguni, Nimeleta wagonjwa mbele zako. Ulisema wagonjwa Bwana mabwana, ugonjwa Bwana mabwana ni nguvu za shetani ibilisi. Naomba wagonjwa kuanzia leo waponye, ili Bwana mabwana aone mkono wako, mfalme wa falme, kwa sababu wewe ni mganga wa waganga, wewe ni dakta wa madakta, wewe Bwana mabwana hakuna kinachoshindikana mbele zako. Angalia Bwana wa majeshi, kuna wengi wamebebeshwa mizimu na mapepo, wamebebeshwa Bwana wa mabwana, wanasikia kwenye mgongo kama kuna kitu kimekaa, wanasikia kwenye shingo kama kuna kitu kimekalia. Mungu aliye juu mbinguni, wengi hawalali usiku kucha kwa sababu wamelemewa, kwa sababu wamebebeshwa na Mafarisayo. Naomba na wao Bwana wa mabwana ukaondoe hiyo mizigo, ukawaondolee mizigo hiyo iliyowalemea. Mungu wetu aliye juu mbinguni, angalia kuna wengine Bwana wa mabwana wamefungiwa baraka, lakini naomba kuanzia leo ufungue baraka kama ulivyofungua milango ya Paulo na Sila. Paulo na Sila walifungwa gerezani, lakini ukafungua milango. Bwana mabwana, angalia walipojenga ng'ombe, wamejenga ng'ombe kule kule Bwana mabwana, kule waliofunga, waliotengeneza vikuta Yeriko, wametengeneza vikuta lakini ulivibomoa. Bwana mabwana, mbomoe vikuta walivyofungia watu wasipate baraka, vikuta walivyoweka ili watu wasipone, vikuta walivyoweka ili wasijue imani, vikuta walivyoweka ili wasijue ukweli. Naomba Bwana mabwana wapiganie, naomba Bwana wa majeshi wajaze Roho Mtakatifu kuanzia leo. Bwana mabwana, naomba Bwana wavalishe silaha za kushinda, silaha za kushinda matatizo, silaha za kushinda ugonjwa, silaha za kushinda umasikini, silaha za kushinda wachawi, silaha za kushinda waganga wa kienyeji, silaha za kushinda mapepo na mizimu, silaha za kumshinda ule mwovu shetani ibilisi. Mungu wetu aliye juu mbinguni, naomba huu mwezi wa 8 Bwana mabwana, wagonjwa wapokee uponyaji, wamasikini wapokee utajiri, waliofungiwa milango ifunguliwe, waliobebeshwa mizigo Bwana nao waponye. Angalia wachungaji wengi wamefungwa, naomba wapiganie, naomba na wao waokoe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba Mungu wetu sikie kilio chetu kama ulivyosikia kilio cha wana wa Israeli. Angalia wana wa Israeli walitenda dhambi, lakini mwisho wa siku wakaelewa, wakajitambua ni wakosaji, wakakuomba msamaha ukawasamehe. Angalia nyakati tunazoishi Bwana mabwana, wamewafunga ili wasijue ukweli. Wengi Bwana mabwana watenda dhambi, hawakumbuki kutubu dhambi zao, hawakumbuki kuomba msamaha, kwa sababu Bwana mabwana wamefungwa na Wafarisayo, wamefungwa na waandishi. Mungu wetu uliye juu mbinguni, wewe ndo mwenye ukweli, wewe ndo mwenye huruma, wewe ndo unatuhurumia, kwa sababu sisi ni wakosefu, tunakosea bila kuelewa. Naomba Bwana mabwana uzidi kutupigania. Naomba huu mwezi wa 8 usipite. Naomba Bwana mabwana mwezi usipite bila kutenda, bila kufungua milango na baraka, bila kupokea uponyaji, bila kupokea Bwana mabwana kile ulichowaandalia. Naomba walioibiwa mali warudishiwe, walioibiwa furaha warudishiwe, waliopoteza imani warudishiwe. Mungu wetu uliye juu mbinguni, nimekuomba kwa machache, mengi unajua wanayohitaji. Nimeomba na kuamini unaenda kutenda, ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.